Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzee, na siku nyingine nzuri kabisa, siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Lakini kikubwa, kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel hii, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea kwa kupata notification. Lakini kikubwa, usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini, na mimi nitakuja kusoma ili tuende sawa kabisa. Na bila kupoteza wakati, tuanze rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za miradi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais afanya uteuzi TRA balozi Australia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Ole Sabaya adai mashahidi wa jamhuri wa uongo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kasi ya matukio unyanyasaji kingono watoto inatisha. Habari ni katika ukurasa wa 8. Duni Masudi mmoja kumrithi Maalim Seif. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika machinga watoa kauli moto Mchikichini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni maswali lukuki moto masokoni, wadau wahoji kwa nini matukio hayo yamekuwa yakijirudia nyakati za usiku na sababu za kushindwa kuzima wala kuwapata wahusika. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. CCM yameweka kiporo mchujo wa uspika. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mrithi wa Maalim Seif ACT Januari 29. Habari ni katika ukurasa wa 2. Meseji za Mbowe Luteni Urio za tajwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika utani wa Wapare kula ugali kwa picha ya samaki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi katika makala ya urithi wetu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru Jumatano ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Mwinyi azidi kuipaisha Zanzibar kiuchumi, ashuhudia utiaji saini wa miradi mikubwa ya uwekezaji baina ya serikali na Falme za Kiarabu, hoteli ya nyota 5 kujengwa, nyumba zenye hadhi ya juu ili kuvutia soko la utalii visiwani humo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika sababu ya mauaji ya kifamilia nchini zatajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mageuzi sekta ya kilimo, mifugo ya waibua wadau. Habari ni katika ukurasa wa 3. RC Makala awatuliza machinga Mchikichini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dowuta yapongeza mabadiliko bandarini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika wanaotaka kumrithi Ndugai matumbo joto. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wafanyabiashara sekta ndogo ya mafuta kufundwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Rais Samia afanya uteuzi mwingine. Habari katika ukurasa wa 2. Uingereza yatuma silaha kulinda Ukraine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wa mbele limeandika tetemeko la tikisa mkoani Dodoma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu.
Lenye limeandika mbivu mbichi uspika CCM, kitendawili wagombea kuteguliwa leo chekecheo, uchuja waombaji 71 hadi watatu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mkewe Sabaya, nitahakikisha mume wangu anakuwa huru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Sugu sasa apigia debe wa Tanzania chanjo ya korona. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika simu ya Mbowe Bwire zapokelewa kielelezo mahakamani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika zimamoto yasema ilichelewa kupata taarifa moto Karume. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. 11 wagombea wenyekiti makamo ACT Wazalendo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. TTB Azam za kubaliana kutangaza utalii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe katika michezo na burudani limeandika Mayele atishia mastraika mbio za kiatu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo amchambua Boko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia alipa msukumo suala la anwani za makazi sasa kutekelezwa ndani ya miezi 5 badala ya miaka 5. Ni kuhakikisha kila mtaa unapewa jina na nyumba zinapewa namba. Itasaidia kuwezesha biashara mtandaoni pamoja na huduma nyingine za kijamii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Ummy azitaka hospitali za rufaa mikoa kuboresha huduma. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Tetemeko la ardhi lazua taharuki Dodoma. Habari katika ukurasa wa 4. Sabaya aanza kujitetea akana uwepo eneo la tukio. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wazazi wasiopeleka watoto shuleni kukamatwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Ridhiwani aagiza watendaji ardhi kupima watendaji kazi. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari siku hii ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aonyesha mwanga wa matumaini, aweka historia miradi ya kimaendeleo, ubunifu wake neema kwa Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ada Tadea, Rais Samia anachapa kazi, washangaa wapinzani kubeza kila kitu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia serikali machinga Karume mambo safi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia afanya uteuzi TRA balozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani, boresheni huduma za tiba hospitali za rufaa Ummy. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mjamzito auawa na mwili wake kuchomwa moto. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Azam yabisha hodi 5 bora. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CHICO tunabeba mapema tu, aanza na saba Yanga, masta wawekewa milioni 70 mezani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Pape Sakho aliamsha upya da, kumbe ni Morrison. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Oscar Oscar aongea na Kibu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big match ni EPL leo Jumatano, ni Leicester City versus Tottenham saa 4 usiku uwanja wa King Power. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Mwanaspoti katika habari za michezo na burudani, ninalo gazeti Championi Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza, CHICO apangua kikosi Yanga, amtupa Moloko nje kuanza kazi leo Arusha, Pablo atoa neno kiwango cha Boko. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Brazil achota milioni 264 Yanga. Yanga versus Mbuni ni leo saa 10 kamili jioni. Hapa kipo kikosi cha Yanga ambacho CHICO ushindi naye humo ndani. Ukipata nakala yako ya gazeti Champion utasoma kwa uzuri zaidi. Chama anza vibaya Awekwa kitimoto Mbeya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muuaji wa Simba afunguka mazito, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aubameyang atemwa AFCON arudishwa Arsenal, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba ya AFCON ni leo Jumatano saa 4 kamili usiku Misri versus Sudan, lakini pia Ivory Coast versus Algeria ni kesho Alhamisi saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano ya leo. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.